Pale nani Ngemo anaweza akakuendeleza katika mziki wa haya manota. Ndio nikaja sasa nikachukua makopi yangu hayo ili nije nijifunze. Naona kupitia nani mwalimu wa huku Ngemo. Nimefika sasa humu nikafikia kwenye kale kamji ambako kamepata shida. Unaona, baada ya hapo ndo nikaambiwa hivi, kuna kijana hapa alikuwa amefariki lakini amepatikana. Unaona, baada ya kupatikana amepatikana kwa shida na mpaka sasa hivi yupo. Unaona, baada ya hapo nikamwona yule kijana kweli yupo. Unaona, nikajaribu na kuongea naye lakini haongei. Ndio maana nikaanza kusema kwamba kwa waganga wa kienyeji yawezekana akapata nafuu kupitia waganga wa kienyeji, anaweza akapata kuongea. Unaona, basi hapo hapo ikaonekana kwamba nikaanza kusema wengine wanaweza kutumia au milioni 3, wengine 2 au wengine milioni 1. Unaona, sasa nimekuja kushtukia naambiwa kwamba nimewaomba milioni ngapi? 3. Unaona.
Baada ya hapo ulipowapa hayo maelekezo wanatumia gharama milioni 2, milioni 3, wakakugeuka hao hao ambao ulikuwa unawaeleza au wakaja wengine ambao walikuja kugeuka kuambia kwamba umewaomba milioni 2?
Baadaye sasa baadaye akaniomba baskeli, kuna mwanafamilia wa hapo akaniomba baskeli kwamba aje huku nyumba nani sentani, kuna mdogo wake. Unaona, amekuja mara ghafla, maana alisema kwamba kuna waandishi wa habari wanakuja na taarifa hizo wamepewa na mwenyekiti wa serikali ya kijiji. Unaona, sasa ikawa muda sasa ukawa umeenda sana.
Umeenda sana.
Kwenye saa 4 hiyo ndo akaona aniomba na baskeli amfuate nani mwenzie. Unaona, sasa baada ya hapo nimekuja ninashtukia tu eti nimewaomba milioni 3, eti niwape wanipe mimi, maana niko askari mpelelezi.
Kwani wewe kufika kwenye hiyo familia kazi yako sana mpaka ufike pale kwenye familia, ulikuwa unaenda kuulizia njia au ulikuwa unaenda kwa niaba ya kazi gani kwenye hiyo familia
Kwanza cha kwanza kabisa nilikuwa nataka niulizie habari za huyu mwalimu naye mhitaji.
unayemhitaji?
Ingawaje jina simtambui, lakini sasa huwa unaweza ukaulizia kwamba fulani mwalimu au mtu fulani mwenye maarufu fulani anaweza ukaulizia tu kwamba mtu wa hivi na hivi naweza nikampata wapi? Lazima utaambiwa tu kwamba yuko sehemu fulani. Naona sasa unapoambiwa lazima utaenda moja kwa moja.
Sawa. Hivi kati ya kuulizia sentani na kuulizia kwenye mji wa mtu ambao ni kaya za mbalimbali, kuna hivi huoni kwamba kuna utofauti mkubwa sana au senta ulikuwa hujajua?
Yalikuweje macho yako yakawa yanaona senti inazidi tu kwenda mbele?
Yaani kwa ustaarabu kwamba mimi nimepita hapa nilikuwa nafikiria kwamba labda senta inaendelea, labda hapo bado sijapita hata bango
Ulikuwa huoni?
Hapa umepita. Hapa umepita.
Nimepita hapa hivi. Hata adhabu.
Je, hiyo ndani ya adhabu hiyo umeona wamekupa hiyo adhabu kihalali au wamekuonea?
Naweza nikasema hivi, wao wako halali kunipa adhabu kwa sababu wako halali kunipa adhabu kwa sababu wameambiwa tofauti na malengo ambayo nilionayo mimi.
Ha?
Tumsikilize mlengo.
Unaona kwamba nimeambiwa kwamba nimewaambia wanipe milioni 3. Halafu kingine nikaambiwa kwamba eti nimetoka wilayani. Unaona? Ukiangalia vitu vyangu sio vya kwenda wilayani. Unaona?
Kwa jina naitwa Mashauri Morisha, ninakaa kijiji cha Ngemo, ni mdogo wangu. Sasa huyo jamaa aliyekuja asubuhi hapo ilikuwa kama saa 2.
Jangemo. Kwa upande wa tukio hili lililotokea leo tena, kweli mimi nilikuwa safari, nilikuwa nimetoka, nilikuwa Geita kwa ajili ya safari zangu binafsi. Nimefika hapa nimekuta wamemkamata, nimejaribu kumhoji, amejitahidi kujitetea, lakini kwa maelezo zaidi nilivyomuona ni sawa na kujitetea, lakini kile kitendo ni kweli anaonekana amekifanya, kwa sababu nimeshangaa kule kumhoji kwangu, mtu ameipita senta alafu ananiambia alikuwa bado anaendelea kwenda sentani, na wakati senta alikuwa ameshaipita. Na maana kama ni mtu ambaye alikuwa anaulizia kwa ajili ya mambo mengine, angeulizia hapa senta kwenye watu wengi.
Hatua zipi ambazo umeshazichukua mpaka sasa hivi?
Hatua zilizochukuliwa, mimi tangia nifike nimejaribu kuwasiliana na viongozi wenzangu, mtendaji akasema kwamba tayari wamesharipoti kituo cha polisi, na kituo cha polisi wamesema watakuja wamkute.